Kile kitabu cha Yohana 14:21. Sema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye ndiye anipendaye.
Yeye ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Anasema yeye aliye na amri zangu, maana yake yeye aliye na neno. Nisikilize kwa makini hapa mwishoni, aliye na nini? Na neno.
Na neno
Anasema huyu aliye na neno, akilishika neno, huyu ndiye nitakayempenda.
penda.
Maana Mungu anampenda mtu aliyeshika nini? Neno. Ndiye mtu anayependwa na Mungu. Hapo anasema naye anipendaye atapendwa na Baba. Manake sio Yesu peke yake atampenda huyo, manake na Baba wa mbinguni atampenda huyo. Anasema nami nitampenda na kujidhihirisha.
Amina.
Kwa hiyo udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako ni vile ambavyo unampenda Mungu kwa tabia ulionayo.
Amen.
Ni vile ambavyo unampenda Mungu kwa utakatifu ulionao. Anasema nitampenda na kujidhihirisha. Lakini kwa nini? Ameshika neno, analitendea kazi neno, anaishi maisha matakatifu. Kuna magonjwa, kuna vifungo haviwezi vikakaa kama tayari unaishi katika Bwana. Unaishi katika Bwana, Bwana atakutendea mambo makubwa, atakutendea mambo ya ajabu, atajidhihirisha kwenye maisha yako kwa sababu unamcha.
Amen.
Ukitaka kuyaona maisha mazuri ya uokovu, tembea kwenye viwango vya utakatifu.
Amen.
Tembea kwenye viwango vya uchaji.
Amen.
Saidia maskini.
Amen.
Kimwona yatima na njaa, mwambie karibu ule ndugu yangu. Kimwona kuna mwenzio hana nguo, chukua mavazi mpatie.
Amen. Amen.
Ukimwona kuna mwenzio anapata aibu kwenye jambo fulani, nenda kafunike aibu yake. Ndipo Yesu atakuambia, siku nilipokuwa na njaa ulinilisha, siku nilipokuwa gerezani ulinitizama.
Amen. Amen.
Anasema kwa kadri mlivyowatendea mmojawapo katika hao mlinitendea mimi. Kwa hiyo anza kuelewa maisha yako unayoishi ndiyo mbegu ya kesho itakayokupa taji, itakayokupa kuinuka. Unataka udhihirisho wa Mungu, kubali kuishi maisha matakatifu.
Amina.
Kubali kuwa mtu wa haki. Wewe ni kiongozi kanisani, ni mzee wa kanisa, usibague mtu kwa sababu ana fedha, kwa sababu huyu hana fedha. Usimwangalie mtu kwa sababu vile alivyo. Mwangalie mtu kama huduma aliyokupa Kristo. Usiseme usiwezi kukaa naye kwa sababu hana akili nzuri. Hata yule unayemwona taira, Mungu anataka ushughulike naye.
Amina.
Waheshimu watu, wapende watu. Mungu ametupa hizi huduma kwa sababu ametuheshimu kama watumishi.
Amina.
Nafasi yoyote anaokupa Mungu, usijipatie faida ya fedha, usijipatie faida ya umaarufu, usijipatie faida ya kutafuta sifa ya aina yoyote zaidi ya utumishi wako kwa Bwana. Utanyenyekea. Utanyenyekea. Asiwepo kiongozi anayedharau mtu.
Amina.
Asiwepo kiongozi anayehudumia watu kwa fedha. Asiwepo. Kama tunataka kumuona Mungu, matendo yetu yataambatana na sisi. Mungu anaweza akamweka maskini mbele yako ili akupime vile ulivyo, ili aujue moyo wako. Utakapomuona maskini utamuonaje? Biblia inasema Yesu alipowaona makutano aliwahurumia. Ilikuwa ni tabia ya Kristo, huruma, upendo, kujali, kutamani watu wote waokoke. Ilikuwa ni tabia ya Kristo. Kuna muda lazima vya kwako vife ili watu wa Mungu waende mbele. Unafikiri ni rahisi? Wewe ni mzee wa kanisa, unafikiri ni rahisi? Wewe mzee wa kanisa unaenda shambani, unaenda kule shambani, unaenda shambani, unashangaa siku hiyo kuna mtu ana pepo kanisani, inatakiwa uairishe shambani ukakemee mwenye pepo. Unafikiri ni rahisi wewe? Sio rahisi. Lakini ukijua nafanya kwa Bwana, utaacha kwenda shambani, utamhudumia huyo na utalala njaa na hutakufa, hautakuwa mtu wa magonjwa, hautakuwa mtu wa kutangatanga, kwa sababu unamjua yule unayemtumikia, unayemjua yule unayemwamini. Inua mikono yako, funika macho. Dunia ya leo ukisema tunapaswa kuwa watakatifu, watu hawakuelewi. Funika tu macho yako ukiwa umeinua mikono, watu hawakuelewi. Na nina hakika hapa kuna watu pia hawanielewi.
Nina hakika kuna watu hawanielewi, lakini nataka unielewe kwamba utakatifu utakusaidia Mungu ajidhihirishe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Kwenye maisha yangu nimekosa udhihirisho wa Roho Mtakatifu, nimekosa udhihirisho wa matendo yako, nimekosa udhihirisho wa kazi zako kupitia mimi.
Kwenye maisha nimekosa wa Roho Mtakatifu, nimekosa wa matendo, nimekosa wa kazi kupitia kuna maisha
Kuna maisha ambayo nimeyaishi baada ya kuokoka yamezuia udhihirisho wa nguvu zako zisionekane kwenye maisha yangu.
naishi baada yamezuia dhihirisho kwenye maisha.
Nami leo ninakuja kwako nikiomba unisaidie, nikiomba uniwezeshe, nikiomba unipe neema, unipe kibali, unipe uwezo wa kutenda na kuenenda, wa kuifanya kazi yako kwa uaminifu na kwa haki.
Nami leo nikiomba unisaidie, unipe kibali, unipe uwezo kutenda na kuifanya kwa uaminifu na
Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Mwokozi unisaidie.
katika jina la Yesu. Ninakuomba unisaidie.
Ukiwa umeinua mikono, nataka tumwabudu Mungu alafu tuombe. Ngoja niwaambie kitu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunaenda kumwambia Mungu, wewe ni baba. Lakini wewe si baba tu, wewe ni Mungu wetu. Mungu anaweza akakusaidia. Anaweza akafanya upya mambo ambayo yamekufa. Mungu anaweza akayatengeneza. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu, wangu. Wana Israeli bali ya Shamu kawavusha, Bartimayo kipofu kampa kuona tena. Wana Israeli bali ya Shamu kawavusha, Bartimayo kipofu kampa kuona tena. Ni nani mwanaume kama siyo wewe Bwana?